Zanzibar inafungua ukurasa mpya na kuandika historia itakayoleta manufaa kwa vizazi na vizazi. Zanzibar inafungua milango yake na kukaribisha fursa na kuleta neema. Serikali ya Dr. Hussein Mwinyi iliahidi kuleta mapinduzi makubwa katika uwekezaji na hilo sasa linatimia.
Sheria yetu ya uwekezaji tumeirekebisha. Kwa sasa hivi tunavyozungumza itakuwa one of the best katika Afrika, sheria yetu ya uwekezaji.
Tangu Dr. Mwinyi alipoingia madarakani takriban miaka 3 iliyopita, kipaumbele chake kilikuwa kutumia rasilimali zilizopo ili kuleta maendeleo makubwa kwa Zanzibar na kwa Wazanzibari. Sera yake maridadi ya uchumi wa bluu imeshuhudia hatua kubwa za kimaendeleo zikipigwa katika kipindi kifupi, na sasa sheria hii mpya itaongeza kasi sio tu katika uwekezaji bali pia katika ukuaji wa haraka wa uchumi. Sheria hii mpya ambayo kwa kiasi kikubwa inamlinda Mzanzibari, miongoni mwa mengi inatoa mwongozo wa jinsi ya kuingia ubia, kushusha kiasi cha mtaji kwa wawekezaji wa ndani na diaspora, hali kadhalika punguzo kubwa la kodi.
Sasa hivi ni lazima kama mwekezaji uwe unaubia wa aina fulani na Mzanzibari, ili na yeye asijione kwamba sio sehemu ya ule uwekezaji ambao unafanyika. Na ndio maana tumetoa hizi tozo zote hizi na misamaha ya kikodi na sio kuwa ya kikodi, ili kukuhamasisha wewe kama mwekezaji ambaye umekuja na mtaji wako kuweza kushirikiana na Mzanzibari katika shughuli ambazo unazifanya.
Mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar ndio chombo kilichopewa jukumu la kuvutia wawekezaji na kuwahakikishia mazingira bora.
Nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hii tuliofikia, kwa sababu hii ni maelekezo yake, na kama unavyojua sasa hivi masuala ya uwekezaji ni ya ushindani sana. Kwa hiyo tunapokuwa na sheria ambayo iko vutivu, iko nyepesi kueleweka na kukubalika, itatusaidia sana sisi kuwa na wawekezaji sasa hivi wa hali ya juu, wawekezaji wenye tija na wawekezaji ambao watafata ile misingi yanayohusiana na masuala ya uwekezaji na taratibu zake. Kwa hiyo kwetu sisi kuja kwa sheria hii, kusainiwa kwa sheria hii kutatupa nguvu sasa kama mamlaka ya kuhakikisha yale mambo tunayafanya katika hali ambayo wawekezaji wenyewe tayari watakuwa wanayakubali.
Katika miaka 3 ya Dr. Mwinyi madarakani, mamia ya miradi ya kimkakati imeanzishwa. ZIPA pekee imeratibu miradi takriban 300 yenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 4.5, jambo ambalo limeleta ajira kwa Wazanzibari wasiopungua 17,000. Hatua ya kutunga sheria hii mpya itaifanya Zanzibar kupaa kiuchumi na kutoa ushindani wa kimataifa kutokana na wawekezaji kuvutiwa na mazingira bora.
Ni sera ambayo ni ya muhimu ambayo pia inaenda kuifanya Zanzibar kuweza kuwa ni kituo muhimu sana katika uwekezaji. Na ukiangalia spidi ya Zanzibar hivi sasa, unaiona namna ambavyo Hong Kong ilianza, unaiona Singapore ilivyoanza, ndiko ambako Zanzibar inaelekea. Ni visiwa hivi ambavyo na Zanzibar na yenyewe unaiona kabisa kwamba inafuata huko, na hiyo ndio unaiona ndio ndoto ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hiyo haya yote ni matunda mazuri ambayo ninaamini kwamba Zanzibar watayapata kutokana na sera hii mpya ambayo inaenda kupelekwa hivi sasa.
Hizi ni habari njema pia kwa wawekezaji, sio wapya pekee, bali hata ambao tayari wamewekeza hapa.
Tumesikia kwamba pana sheria mpya, New Investment Law, ambao itatusaidia zaidi na italeta fursa zaidi kwa investors kuingia Zanzibar. And sisi tunazo faith in Dr. Mwinyi and tunaamini kwamba anafanya hard work in that direction kwamba to solve matatizo ya investors.
Hivi karibuni Zanzibar imeadhimisha miaka 60 ya mapinduzi, mapinduzi ambayo lengo lake ni kuleta maisha bora kwa kila Mzanzibari. Wakati mapinduzi yakifanyika, pengine wengi waliona hii ni kama ndoto ya ndaria, lakini sasa ndoto ya kujitawala na kujiletea maendeleo ili kufurahia matunda ya uhuru ndio inatimia.